Tunapoongelea habari ya wamachinga, tunadili na watu wa kila aina. Kuna watu sasa hivi ni machinga wana degree mbili. Kuna darasa la saba, kuna wasiosoma, kuna cheti, kuna form 4, kuna diploma, kuna degree mpaka degree mbili. Na kikubwa niliwaambia tuna wanajeshi ndani ya wamachinga. Kwa sababu kila ninapokuja nafasi zile za kuanza kuwahoji labda magereza, jeshi la wananchi, polisi, ukija pale unamuuliza baada ya kutoka JKT unafanya shughuli gani? Anasema nauza karanga, nauza chai, nauza kitu fulani, nauza kitu fulani. Maana yake yule ametoka JKT yupo anasubiri kwenda kwenye jeshi, ni msomi lakini machinga. Kwa hiyo tuna watu hapa wa kila aina, lakini kikubwa mnanukia nukia na chuo kikuu, kwa sababu kila mmoja hapa anaongea Kiingereza.
Lazima utembee na dictionary ukija.
Kila anaye hapa lazima achomekee na Kiingereza. Lakini mmejipanga kwa sababu mnauzia law school, University of Dar es Salaam. Ni soko la wasomi. Ndugu zangu, sisi tulioko serikalini pia tunatakiwa kujifunza kwenu. Sisi ukitutafuta miongoni mwetu, kama tuliwahi hata kununua na kuuza, wachache. Mimi ni mjasiriamali mzuri tu. Kwa hiyo tunaweza tukafika mahali tusipotoa nafasi ya kuwasikiliza nyinyi, tunaweza tukakosea. Nimewasikia mazingira ya masoko yanatofautiana mkoa kwa mkoa. La kwanza, natoa matangazo na uamuzi wa mambo mawili. La kwanza, baada ya kuwasikiliza, ni kwamba yale mapendekezo ya wafanya biashara yafanyiwe kazi kwanza. Itategemea tu kiasi cha hela tulicho, lakini wana hoja ya msingi kwamba maji hamna. DAWASA wako wapi? Tunataka maji. Lini? Hapa tunataka maji. Ni changamoto. Kwa hiyo nikiondoka hapa mnapiga kambi, maji yapatikane hapa. LATRA wako wapi? Yuko wapi? Uamuzi akifanya DC, nikiufanya mimi, rais nikiwa naye Mbagala aliagiza LATRA pelekeni usafiri kwenye masoko. Nyie mnasubiri nini? Hakuna mjadala, rais mwenyewe kashasema. Mimi nimeshawaambia, DC amewaambia. Mnasubiri nini kuleta ruti za magari hapa? Naondoka litekelezwe. Kero za hapa mmeambiwa, hela tulizonazo zinajulikana. Tuanze kwa maamuzi ya mkuu wa mkoa. Kero zilizowasilishwa za wafanyabiashara wa soko simu 2000 ndio zianze kushughulikiwa kwanza kabla ya jambo lolote. Hela tunazo. Je, leo nimeenda kwa mama ntilie. Kama mama ntilie wanahitaji kuboreshewa, iwe shedi iwe nini, kwa nini msianze nao? Kwa Hiyo kwa hela hiyo tulionao, mkae hapa muangalie tunafanya kitu gani katika kero 9 zilizowasilishwa. Kwa sababu tukisema labda hatukuwa na bajeti ya barabara mbili au kumwaga zege, nini kingine kinaweza kikafanyika kuboresha mazingira hayo, wakati mkikusanya uwezo wa kuboresha maeneo hayo. Umemwona huyu aliyeongea Wanjegere Mahindi anaeleza kwamba sasa tuuzie chini, hamwezi hata kuwa na karafu. Kwa hiyo tujiongeze, tukae tuangalie ile hela iliyopangwa, lakini hata hiyo hela ambayo itafika kwamba inataka kuzidi mwaka, basi kwa uamuzi huu tuifanyie kazi, tuwashawishi wale kwamba tufanyie maboresho mengine ndani ya soko ili hela ile isirudi. Tuone watu, tuwaeleze kwa hali, kwa sababu sisi ndio tuko na hawa watu hapa, tunaona hawa ndio watakaofanya barabara nani biashara hapa. Tuwasikilize. Hiyo kamati ikae mje na yale wanayoyahitaji, yale wanayoyahitaji, kama ni vibanda viwe vya aina gani, vinavyofanana, vyenye quality gani, ili wakikaa hapa wafanye biashara. Na mnaweza mkapangana ukajua kabisa hapa tunaongea ni section ya watu fulani, hapa ni sehemu ya watu fulani, hapa ni sehemu ya watu fulani. Kiutu uzima mashedi hawataki. Tunachotaka kusema, tunaenda sawa na ule mama aliyesema mara ya kwanza, ili soko lina heshima yake liboreshe, kwa sababu yeye mwenyewe eneo lake likiwa rasmi vizuri, wanaouza nguo vizuri, wanaouza mama ntilie vizuri, kila mmoja soko litapata hadhi yake. Kwa mpango, yapo masoko ukiliona la Dodoma, ukiliona la wapi, linatofautiana na aina ya biashara na eneo husika. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tukatengeneza, tukakaa kwamba hivi soko lilipo gharama yake itakuwa moja. Kuna mtu unaweza kuwa umechukua eneo kubwa, itabidi uende na specification zilizowekwa, maana pia kuna kukubali na kutokukubaliana, give and take. Tunataka kufikia solution. Soko zuri lililopangwa, aliyeko kwenye mboga mboga aenjoy, aliyeko kwenye mahindi aenjoy, aliyeko mama ntilie aenjoy. Soko limepangika vizuri, wanaouza nguo safi. Kwa hiyo mtakaa mbuni, na katika hilo mwahusishe na watu kutoka section zingine, wanauza mahindi, wanauza mboga mboga, wanauza mama ntilie, wanauza, mkae mje na wazo zuri. Na nataka DC, michoro yote itakapokamilika mje mniite kamati tukae niiangalie. Kwa muda huu nilichoruhusu ni maboresho, biashara ziendelee zingine. Nimeruhusu maboresho yafanyike kadri tutakavyoweza, lakini wakati huo kamati ifanye kazi, tupate michoro ya soko hili tunataka kufanya liweje. Mmenielewa? Haya mengine yote mmeongea na nini, mimi niliona point hizo mbili mkubwa. Hofu mlionayo kwamba tutabomolewa, tunaletewa mashedi hatuyataki, nimekuja kutuliza hiyo hali. Mkirudi mtasema mkuu wa mkoa akasemaje? La kwanza anasema maboresho yaendelee. Kuhusu ujenzi wa soko lijengwe vipi, kamati itaratibu na kupendekeza michoro namna soko litakavyo kuwa. Tumekubaliana.